Idadi ya makosa makubwa ya jinai ambayo yameripotiwa katika vituo vyetu ni makosa 1195, ambapo ikilinganishwa na makosa 1652 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita, yaani 2024. Kutokana na namba hiyo ni kwamba kuna upungufu wa makosa 457 sawa na asilimia 27.7. Takwimu hizo ambazo zinaonyesha kupungua kwa makosa kwa asilimia hiyo ni kikubwa tunaweza tukajivunia pengine ni uelimishaji wa jamii kupitia ngazi ya shehia, lakini vile vile kuelimisha jamii kupitia vyombo vya habari vya serikali na vyombo binafsi, na jamii inaonyesha kuna uelewa ambao umepatikana kutokana na elimu hiyo. Uchambuzi wa makosa ya jinai kwa makundi, ambao hayo makosa tuliyotaja kwa makundi ni kama ifuatavyo. Tumeanza kwa makosa dhidi ya binadamu, ambapo kwa kipindi cha January June 2025 makosa dhidi ya binadamu yako 409 ikilinganishwa na makosa 611 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita. Kwa hivyo kuna upungufu wa makosa 202 sawa na asilimia 33.1. Makosa hayo dhidi ya binadamu tumeyachambua kama ifuatavyo, ambapo tumeangalia kwenye makosa ya mauaji, yale makosa makubwa, makosa ya mauaji, kubaka na kulawiti na makosa mengineyo. Katika makosa ya mauaji kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2025 kuna makosa 26 ambayo yaliripotiwa na ikilinganishwa na makosa 34 ambayo yaliripotiwa kwa kipindi kama hicho mwaka uliopita. Kwa hiyo kuna upungufu wa makosa 8 sawa na asilimia 23.5. Kwa hivyo katika makosa hayo ya mauaji kuna sababu ambazo zilizopelekea. Katika hayo makosa 26, asilimia 3 ya makosa hayo yamesababishwa na wivu wa kimapenzi, asilimia 6 ugomvi ambao na mkubwa miongoni mwao ugomvi umetokea kwenye vilabu hususan vya pombe, na asilimia 99 ya makosa hayo 26 yamesababishwa na wizi wa kawaida. Naposema hapo yamesababishwa wizi wa kawaida ni hapa tunaona sasa jamii ambapo kuna mtindo ambao unaonekana kama ni wa kawaida, ni wa kujichukulia sheria mikononi. Kwa hivyo mtu anakuwa ameiba wizi wa kawaida tu, pengine amemwibia mtu simu au ameiba kitu chengine, basi jamii inajichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo makosa ya kubaka kwa kipindi cha Januari Juni 2025, jumla ya makosa 338 ya kubaka yameripotiwa ikilinganishwa na makosa 468 ya kipindi kama hicho kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo kuna upungufu wa makosa 130 sawa na asilimia 27.8. Chanzo kikubwa cha makosa hayo ni mmomonyoko wa maadili na tamaa za kimwili.